Mambo vipi kaka?
Kama kawaida, niko poa kabisa.
Uko vizuri kabisa. Leo ni siku ya Mwananchi, Mwananchi Day hapa Benjamin Mkapa. Kwako wewe hii siku unaichukuliaje?
Leo ni Friday, siku ya kufurahi, kilele cha mwananchi. E bwana, wananchi hatuna jambo dogo, tumefika mapema sana kuhakikisha hii siku inaenda vizuri.
Kwako hii siku unaichukuliaje kitofauti na lile tamasha ambalo limepita la msimu ulioisha, hili la 25, unalionaje, yani la mwaka 2025?
E bwana, leo siku ya Ijumaa nimefika hapa mapema, lakini kuondoka ni Jumamosi. Yaani leo kwa listi ya wasanii waliowaleta hapa Yanga, kuondoka hapa ni kesho asubuhi. Tunahakikisha leo burudani zote zinapatikana hapa. Pateni yuko ndani, Dogolema yuko ndani, Zuhura Uthmani Sudi kutoka Zenji, Zuchu yuko ndani. Yaani leo ni kuhakikisha mwili wote unatikisika huko ndani.
Lakini ni mapema sana kwa namna ambavyo unaona mwitikio wa mashabiki wa Young Africans unakupa taswira gani kwenye tamasha hili la msimu huu?
Mpaka sasa hivi ni sold out. Yaani ukiangalia katika peji zote za Yanga washatangaza kwamba tiketi zimenunuliwa zote. Ila kwa sababu wananchi ni watu wa kazi, hamna shida, tunaingia taratibu taratibu. Ila mpaka kufikia mchana humu ndani burudani zinaanza. Basi leo wananchi tutakuwa tumeshaujaza uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kwako una uhakika uwanja utajaa?
Uwanja utajaa kwa sababu kama tiketi zote zimenunuliwa, nani kanunua? Na wananchi ni watu wa kazi, wamekuja kufanya kazi kwa maslahi yetu binafsi. Tukutane uwanja wa Taifa pale mida hii.
Ni siku mbili nyuma kuna tamasha kubwa limefanyika hapa hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, na tamasha lingine ni la Mwananchi ambalo ni siku ya Yanga Day. Unaona kwa kukaribiana kwa haya matamasha mawili kunaweza kuathiri tamasha lingine?
Hapana, sisi wananchi kazi yetu tunaifanya kivyetu vyetu. Of course Misukule Day imeshaisha, tumewaona mazombi wakijipaka poda na unga. Leo tunakuja na ubunifu mwingine. Wale sio wana copy na kupaste, wamechukua kwenye movie wameleta hapa. Sisi tunakuja na creativity leo. Ubunifu wa Zuchu tutauona hapa na tutaamini kwa nini Kafu alimwamini kwenda kuperform Chani Kenya. Yule ni msanii wa Chani, leo yuko hapo Benjamin Mkapa. Tukutane pale Benjamin Mkapa, burudani zote leo ziko hapo.
Wanasema Young Africans mbali ya kufanya tamasha lao, lakini pia wanakuja kupambana kuvunja rekodi iliyofanyika tarehe 10 kwenye tamasha la Simba Sports Club hapa Simba Day.
Of course yeah. Yani leo kila aina ya burudani iko ndani, mpaka Leonardi mchekeshaji. Yaani utahakikisha leo unacheka, unaruka, kila kiungo cha mwili leo kinaruka. Ukiambiwa antena unapeperusha bendera. Ukiambiwa cheka, Leonardi yuko pale. Yaani leo DJ, alafu tumeshirikisha na watu kutoka jirani. Kuna yule mdada anaitwa Aziza kutoka Kenya pia atakuwepo. Kwa burudani zote leo wananchi wamezizingatia. Na ndio maana nimekuja Ijumaa kuondoka Jumamosi kesho hiyo.
Kuja Ijumaa ili kuondoka Jumamosi.
Kuondoka kesho, yani leo haturudi nyumbani. Leo wasanii walivyopangwa hapo, tukitoka hapo Pateni yuko pembeni, Dogolema yuko pembeni. Wasiwasi uko wapi? Hamna shida. Baada ya hapo tunaenda kumwangalia sasa AI midfielder anaitwa Dumbia, mtaalamu wa kuskani na kutoa pasi. Baada ya burudani zote tutakutana naye pale.
Baada ya burudani zote mtakutana nazo pale. Mchezo wa kirafiki dhidi ya Bandari. Ndipo mnaenda kuona kikosi chenu na squad yenu ya msimu 25 26. Kwako wewe una nini cha kusema kuelekea kwenye mchezo huo wa kirafiki?
Kama alivyosema rais wetu, leo tupo mazoezini kuelekea tarehe 16 Simba na Yanga. Yaani leo tunakuja kuonesha silaha zetu kwa uchache. Pacome leo anaweza kaambiwa relax tu, piga vienga, lakini lengo maalum ni tarehe 16 kupiga kichwani. Basi, kwa hiyo leo hatutishi mtu. Leo tutaweka tugia namba 5. Hatutishi mtu. Tukutane tarehe 16 pale. Kuna kolo lazima apigwe kichwani. Yes, zombi. Na formula ya zombi mpige kichwani. Anakufa mara moja tu. Hatari tupu humo.
Unazungumzia sana tarehe 16. Wenyewe wameshaonekana kwenye tamasha lao. Nini ambacho umekibaini kwa wekundu wa Msimbazi kwenye mchezo wao wa kirafiki dhidi ya Gor Mahia? Hiki nacho tunachoenda kukiona leo kwa Young Africans.
Of course niwape credit, wamejitahidi. Na mimi niwahakikishie nafasi ya pili mwaka huu yao. Kwa sababu nikimwangalia Azam pale sioni kama anaweza akamsumbua Simba nafasi ya pili. Ila nafasi ya kwanza, watu waache. Miaka 10 mfululizo hii nafasi ya kwanza, kwa sababu sisi kikosi chetu ametoka Aziz Ki, ametoka Aucho, amekuja Balla Conte Musa pale, alafu amekuja Dumbia. Hatari tupo. Alafu huyo Pacome kama kazaliwa upya. Na ndio maana mashabiki wa Yanga tuna imani kubwa sana tarehe 16 na tutakuwepo hapa Benjamin Mkapa.
Na imani kubwa na kikosi chenu cha Young Africans katika msimu huu. Ila ukiangalia kwa mazingira ya nje bado watu wanakuja kwa kujiongea jongea. Hii
Yanga zimeshasema kwamba tiketi ni sold out. Wananchi wameshanunua tiketi, ila kwa sababu wananchi wengi ni watu wa kazi, saizi wanamalizia malizia baadhi ya vitu. Leo ni Friday, ni siku ya kazi, wanamalizia baadhi ya vitu mpaka kufikia saa 7 hapa. Ukipiga picha ya full house imetokea, na tutashaini vya kutosha hapa, na je, tukiwa na uzi wetu mpya.
nini ambacho wewe unaweza kuambia sasa wale mashabiki ambao hawajapata nafasi Kuja leo kiwanja cha Benjamin Mkapa, lakini na wenyewe walipenda kuwa, ingawa uwanja unabeba watu 60,000 tu pekee, hivyo hawatokuja watu wote. Nini ambacho unaweza kuwaambia ambao wako majumbani?
Mwaka jana tulijaza uwanja wa Benjamin Mkapa, tukajaza na kiwanja cha Uhuru. Mwaka huu pia naweza tukavunja rekodi, watu wakapata na sehemu maalum ya kuangalia mpira kwa pamoja. Of course sisi wananchi wachache tumekuja kuwakilisha wengi ambao wapo mtaani. Nchi hii inajulikana, nchi hii wana Yanga ni wengi kuliko timu yoyote, na Yanga ndiyo timu inayopendwa zaidi Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo ndio maana kwenye jambo letu hatuna jambo dogo. Kwa hiyo mimi niseme tu mwisho wa yote niseme tukutane pale leo kuzungusha vitambaa vya antena, kumuona Dogolema, Pateni Lastiboni wa taifa, wote wako pale kucheka, wote wako pale. Kwa hiyo tukutane Benjamin Mkapa majira haya ya mchana.
Nini ambacho unaweza ukasema kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Bandari? Ni wachezaji gani kwako unaona wanaenda kung'aa sana kwenye mchezo wa leo au kwenye tamasha la leo kiujumla?
Bwana El Captain wa timu ambaye ametoka kwa Makolo, Mohamed Shabalala, walikuwa wanamzeesha sana. Huku anakutana na watu, anakutana na Baka, anakutana na Jobu. Hiyo chemistry ishatengenezwa kwenye CHAN. Akija pale mbele anakutana na Bala Conte, akaenda kule upande wa winga kule anakutana na Pacome ambaye tunaweza kumchezesha kama namba 10. Kwa hiyo leo yani full mkoko tukiuweka Bandari yule anaweza maji akaitamma. Lakini tutaweka kikosi cha pili. Kikosi cha pili kuna Mwamba Nkane kule, alafu tunampiga huku pembeni nani? Tunampiga yoyote tu, hata Kibwana Shomari hamna shida. Kwa hiyo sisi kikosi cha kwanza, kikosi cha pili leo Bandari ya Chomoi.
Bandari ya Chomoka.
Bandari ya Chomoki leo.
Asante, shukrani sana.
Poa poa.